Kimsingi maneno yangu yale yale, huu ni mkataba ambao tumewapa leo kabidhi ujenzi wa rest house kule Malinyi. Kama ilivyosemwa, una thamani ya milioni takriban 600 na serikali imekwisha tuingizia hizo fedha. Kwa maana hiyo sisi wenyewe hatuna shida na fedha. Fedha serikali ilikwisha tuidhinishia na ilikwisha tupa. Na muda kama ulivyosema mkataba kwamba jengo hili tunatarajia lijengwe kwa muda wa miezi 12, takriban mwaka. Na maana kuanzia mwezi huu mpaka Machi mwakani huko tunatarajia hii kazi itakuwa imekamilika. Sasa sisi au mimi ofisi yangu inachokitegemea kwamba hii kazi itafanyika vizuri kwa ubora, lakini kwa wakati huo kwa wakati. Na nayasema hayo kwa sababu bado tuna changamoto nyingi. Wengi tunawapa hii mikataba, baadhi yao basi hawatutendei vile tunavyofikiria. Na wakati mwingine inabidi kazi tuagize zirejewe na kurejewa. Vizuri nyewe mainjinia, makondara, nani, ma-architecture, mnaamini mna uzoefu wa hizi kazi sababu mshafanya. Na ndio maana bodi ya tenda ikaamua mpewe hii kazi. Kwa hivyo tegemeo langu kama nilivyosema, hii kazi itafanyika kwa wakati, ili iweze kutumika kwa ule muda tunaostahili, lakini itafanyika kwa ubora ule ambao tuliokubaliana na unaotakiwa. Lakini niliwaambia wazi, na mara nyingi mimi watu wanapokuja hapa huambia mimi ni polisi. Polisi tuna culture ya kipolisi. Polisi hatuna culture ya kumbembeleza mtu kweli. Tatizo, shida, solution yetu kubwa ni kukamata, kuweka ndani na kumpeleka mahakamani. Sasa sifikiri kama tutafika hatua hiyo, kwa sababu hakuna kipingamizi, fedha ipo, vifaa naamini vinazali fedha ipo, vitapatikana kwa wakati. Kwa hivyo lile ambalo linalotakiwa tulifanye sisi tutajitahidi liende kwa wakati ili mradi usichelewe na ufanyike kwa wakati. Tegemeo langu basi tutaweza kufanya vizuri, na kama kuna tatizo mawili matatu yalitokea huko nyuma, maanake tutaweza kuefuta ili mambo yaweze kwenda vizuri, ili na sisi tuwe tuna hamu ya kuwapa kazi nyingine, kwa sababu tuna kazi nyingi ambazo tunapewa na serikali. Kwa hivyo tukitufanyia vizuri, maanake na miradi inayokuja na inayokuja itakuwa sasa tuna reference nzuri ya kusema tumewapa hii kazi imefanyika kwa wakati na kwa ubora.